Kwa upande wa chama ni mpinzani. Jina langu naitwa Hamad Abdalla Chande, narudia tena. Na nakumbuka wengi walikumbuka kwamba 2015 nilikuwa niko katika michakato ya siasa, lakini 2020 nikaanza kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Micheweni kwa chama cha pinzani, kwa sababu mimi ni mpinzani na hakuna mtu wa kunibadilisha upinzani wangu, kwa sababu ninachojua kwamba wapinzani ni watu ambao kwamba wanatetea haki katika nchi yetu. Lakini tutakuta wapinzani ambao kwamba wanatetea maslahi yao. Hawa hatuweti wapinzani hapa, hawa tunaweta wakoloni, ambao kwamba wakoloni hao hata ikiwa kumefanywa jambo jema wananyanyua kidole juu, kwa sababu wanauma wa watu, wanaweza kukashifu wa maendeleo hayo. Ikiwa amekuja na mwananchi kawaida ambaye kwamba hana kipato cha serikali, ikiwa tu amesema katika wilaya yangu naamua kufanya hili, inawezekana kuna watu wakaweza kufelisha hayo kwa sababu ya matakwa yao. Na matakwa yao hatuwezi kuyalaumu kwa sababu wao pia wana haki, lakini chuki ya mtu haiwezi ikaweza kupelekwa kwenye watu. Kwa hiyo nipate kusema haya kwa uchache sana, kwa sababu haya ambayo kwamba nayasema yapo moyoni mwangu, kwa sababu mimi katika moyo wangu ninavyoona, upinzani wangu ninavyosomeshwa kuhusu siasa, nilivyokwenda kufahamu nini maana ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilipofahamu majukumu ya uongozi wa hapa na pale. Kwa mfano tu kama uongozi mdogo wa kawaida, mimi ni kiongozi ambaye kwamba ninatokea mkoa wa Kaskazini Pemba, wa bodaboda na bajaji, mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni makamu mwenyekiti, lakini pia na viongozi wangu wengine ambaye ni mwenyekiti wangu, lakini kwa ujumla wote. Leo nitazungumzia mada mbili tu ambazo mada hizi zitawafanya wananchi wa Zanzibar au lakini hususani wilaya Micheweni au mkoa wa Kaskazini Pemba, hasusan kwenye jimbo mkakati, jimbo la Micheweni ambalo limeweza kutegemewa katika asilimia 75 kwa kuweza kufanya uwekezaji. Kwa kweli tunatoa hongera kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na kwamba ni mpinzani wa chama cha ADC, sitosita kutoa shukrani kwa yale ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kilichonifanya niyaseme ni kwa sababu asilimia zote ambazo kwamba naziona zinaonesha kwamba Rais wa Zanzibar ana nia na Wazanzibari, wala hana nia ya kupata kitumbua kwa ajili ya nufaisha watoto wake. Rais wa Zanzibar, mjue kwamba Wazanzibari hana shida ya kitumbua ambacho kwamba kimemfanya yeye asimamie majukumu ya urais kwamba anakitafuta. Amekitafuta kwa sababu ya kunufaisha wananchi wa Zanzibar, na kwa kweli manufaa tunayaona. Kwa upande wa bodaboda, waheshimiwa, mimi niseme kwamba Mtanzania mie ni Mtanzania tofauti na Watanzania wengine wanaohisi wapinzani. Mimi ni Mtanzania ambaye kwamba naipendelea Tanzania kuwa na amani, lakini pia napendelea jimbo letu, jimbo la Micheweni, kumpa nguvu Mheshimiwa Rais yale aliyoyapanga yaweze kutekelezwa kwa wakati kama anavyotekeleza. Tuachane na kosho katekeleza kabla labda alipomaliza miaka miwili, lakini haya yanayoendelea yametupa furaha wananchi, hasusan wilaya ya Micheweni ni wilaya ambayo kwamba ilikuwa inadharaulika sana, lakini leo umesema na mimi kwa sababu uongozi wangu sidharau mtu, na wilaya hii niifanye nayo baraza la mji baada ya kuwa wilaya, ni kwa sababu una malengo na wananchi wako wote, bila kubagua kabila, bila kubagua chama, bila kubagua sura, bila kubagua dini. Wewe ni rais mwema, sisi tunasema hivyo. Lakini leo natoa tahadhari. Tahadhari yangu ninayoitoa kama vijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa upande wa bodaboda, tutaweza kulani kwa mtu yoyote ambaye atambeza Mheshimiwa Rais Kwa yale ambayo kwamba ameahidi kuyatenda na yale ambayo ameyatenda, kwa sababu yale ameyatenda hamuyaone, lakini kwa yale ambayo kwamba ameahidi kuyatenda, ambapo mutamvunja moyo, kwa kweli mtatukosea sisi kwanza kabla ya kuwakosea wao. Ninachokiomba mimi, tushikamane kama alivyoteka kujenga serikali ya umoja. Si tuwe wamoja, tusivunje umoja kwa maslahi ya mtu binafsi. Na mimi kiupande wangu, kwa sababu tayari nimeyaona maagizo ambayo ameagiza kwa serikali hii na yakaweza kutekelezwa kwa wakati, na yale ambayo kwamba hayajatekelezwa, imani yangu inanipa kwamba atayatekeleza kwa wakati. Bandari ya Shumba imeshaanza, lakini Mheshimiwa Rais twasema kwamba itilie nguvu, kwa sababu kuna watu wengi wanadona kwamba haitomalizwa maneno tu. Barabara ya Maziwa Ng'ombe haitomalizwa maneno tu, kwa sababu tayari mwezi wa 4 mwaka jana iliahidiwa kwamba itakuwa imeshamaliza. Iliahidiwa mwezi ule uliotoka mwezi wa pili. Yaani inakuwa kwamba imeshajulikana kama ni hadithi ya serikali. Tuondoe hadithi ya serikali, tumalize vitendo kwa mujibu wa imani yako Mheshimiwa Rais na ilani inavyokuelekeza chama chako cha Mapinduzi, bila kutizama mtu ambaye kwamba anabezi wewe kwa sababu onekani yeye ndo anaweza kuhudumia wananchi wa Zanzibar. Wewe rais ni wewe, na wewe ndio ambaye umeweza kuwashiba moyo wao wa Zanzibari, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo kwamba tumejivunia kutoka kwako. Mimi nafahamu, sijaonapo kwamba wapinzani kutoka kitu kinachotoka serikalini wakaweza kukipata, lakini mara hiyo wamekipata. Isipokuwa bado kuna watu wanaifanya imani ya serikali irudi nyuma kwa sababu ya kile walichokipata, wanashindwa kukirudisha ili wengine wapate. Kwa hiyo naomba kwamba wale ambao kwamba bado wanaona kuna wenzao wanahangaika kutafuta kujitoa, wafanye ule muda ambao kwamba walipangiwa, waweze kupeleka marejesho kwa wakati, hususan sehemu ya bodaboda, kwa ahadi ambazo alizitekeleza Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, naeleza kwamba ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, takwimu ambayo kwamba ninayo ndani ya mkoa wangu, niliweza kutoa pikipiki kama makamu mwenyekiti pamoja na viongozi wenzangu 84, jambo ambalo pikipiki ambazo kwamba tayari zimeshalipwa ni kidogo kulikoni ambazo hazijamaliza malipo, lakini ambazo zimetolewa ni kidogo tofauti na mkoa wa Kusini Pemba. Watu wanasiasa wanasema kwa nini Kusini Pemba watu wana 160, mkoa wa Kaskazini una 84, jambo ambalo awamu ya kwanza ilitakiwa zisiwe 84 ziwe 92 na majaji 6. Kuna 84 hadi leo, na hata kama ni watu wangu watano tayari wameshamaliza kurejesha marejesho yao na watu wangu wanaendelea vizuri. Changamoto zilizopo pengine tuadaiwa 200,000, lakini hatusubiri benki au serikali ikafuatilia. Kama jumuiya inafuatilia jumuiya na watu wote wanaenda salama. Kwa hiyo ninachokiomba Mheshimiwa Rais, usikubali watu wakakukwamisha katika maendeleo ulioyapanga kwa wananchi waliokuwa hawana nia njema. Wananchi wengi tunakuunga mkono kwa sababu unayoyafanya huyafanyi kwa sababu wewe ni rais wa chama, wewe ni rais wa wananchi. Na anayekubeza, ukisikia sisi tumeanza kuwekwa ndani, hatutawekwa ndani kwa sababu tumeiba wala tumefanya jambo jingine. Tutawekwa ndani kwa mtu ambaye atakubeza. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja nawe. Tunachokiomba, ahadi zako uzimalize kuzitekeleza kiupande wa jumuiya ya waendesha bodaboda na bajaji mkoa wa Kaskazini Pemba. Na inshallah mimi nikwambie kwamba aliyekuweka ni Mungu, na kama nilivyosema kwamba hakuna mtu aliyekuweka isipokuwa Mungu, na nikasema kwamba wewe ulikaa hapo hukutafuta kitumbua kwamba mimi nitatafuta pesa nitie mfukoni. Wafahamu wala vizuri, akaunti yako naamini kwamba iko vizuri, kwa sababu ulikuwa kwamba wewe una kazi nyingi za kufanya, hukutegemea kwamba labda upewe chakula ni mtu. Na naamini Wazanzibari umetukomboa, na usije ukabadilisha msimamo kwa ajili ya maneno ya mtu wa aina yoyote. Mheshimiwa.